Unatazama HVT Channel.
Twende moja kwa moja katika kitabu cha Mathayo 6 kuanzia mstari wa 14. Mathayo 6 kuanzia mstari wa 14. Mathayo 6 kuanzia mstari wa 14. Bwana Yesu apewe sifa. Sema hatia. Hatia. Nikisema maana ya hatia unaelewa nini? Au hatia maana yake ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kiufafanuzi zaidi, hatia ni Kiswahili cha kisasa, lakini kiufafanuzi zaidi Kiswahili cha Kiuswahilini. Bwana Yesu apewe sifa. Kiswahili cha Kiuswahili, hatia maana yake ni kama, sijui nisemaje, kugundulika una hatia. Kwa mfano, yani hatia maana yake yani kama una haki fulani katika jambo fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Ina maana huna hatia na jambo fulani. Shetani alimchukulia hatia, maana yake shetani alijipa haki, alijihesabia nini? Haki kukutesa wewe. Hatia ni kama mashitaka fulani, kugulikana una hatia, maana yake wewe unaonekana moja kwa moja ni mtu ambaye unastahili hilo shitaka. Bwana Yesu apewe sifa. Unastahili hilo shitaka ambalo shetani amekushtaki. Kwa kujulikana una hatia, kuhesabiwa hatia, maana yake unahesabiwa kwamba wewe ni kweli una shitaka fulani, ni kweli una kosa fulani. Haleluya. Hebu kabla ya kwenda huko, kwanza tuanzie hapa Mathayo 6:14. Anasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Anasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni naye atawasamehe ninyi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Ina maana msipowasamehe Baba yenu wa mbinguni naye hawezi kuwasamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Neno hilo kwenye msamaha, shetani amekuwa akihesabia hatia watu wengi sana, hasa eneo hilo la msamaha. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi katika makanisa, watu wengi katika dunia wamekuwa na nguvu ya Mungu, wamekuwa na upako, wamekuwa waombaji, wamekuwa waimbaji, lakini wamekosa nguvu ya msamaha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu shetani ameamua kutumia eneo hilo ili kuua na kuangamiza na kuharibu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu anaelewa? Kama ananielewa, punga mkono wako juu namna hii. Na hata wale wanaonifuatilia kupitia YouTube na wale wanaonifuatilia kupitia Facebook, nataka niseme kitu kimoja na wote mahali hapa siku ya leo. Mahali ambapo shetani anatumia mlango wake mkubwa sana kumpata mwanadamu, eneo hilo la msamaha. Bwana Yesu apewe sifa. Eneo hilo la msamaha shetani anaitumia sana ili kuwapata watu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mwangalie jirani yako. Mwangalie jirani yako, na mimi jirani yangu mama Apostle. Umeona alivyonuna? Sasa ndio shetani anatumia gia hiyo ya kununa nuna. Bwana Yesu apewe sifa. Anakasirika bila sababu. Bwana Yesu apewe sifa. Kilichomkwaza sijui. Sikakasirikia lipstick, umeona? Haleluya. Unaikasirikia lipstick. Bwana Yesu apewe sifa. Unategemea itakupendezesha siku nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nguvu ya msamaha, shetani amekuwa akiwapata wengi sana, hasa kwenye eneo hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu ya msamaha, shetani amekuwa akiwapata wengi sana, hasa eneo hilo la msamaha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu anasema msipowasamehe ninyi watu, Mungu naye hawezi kuwasamehe. Je, Wewe ushawasamehe wangapi waliokukosea? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Umewasamehe wangapi waliokukosea?
Wengi tu.
Afadhali umeongea kweli.
Wengi.
Haleluya. Wangapi ambao waliokuja katika maisha yako na wewe kweli ukawasamehe? Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa naongea na mama Apostle leo, naongea mama Apostle, yaani kama ndo mbinguni watu wataingia kwa habari ya msamaha, mimi lazima nipenye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kuna mbinu nataka niwape leo ambayo shetani anapenda kuitumia. Alafu kuna ujanja nataka nikupe ambao shetani ukiushinda huo hatakuweza. Shetani anapenda alete jambo la kustua moyo wako ili aone unavyotetemeka mbele yake. Na ukishatetemeka mbele yake, ina maana anajua yes, nimeshampata, anatafuta mbinu nyingine ya kufanya. Ila shetani akileta jambo la kustua mbele yako, alafu wewe ukawa unacheka, alafu wewe unatabasamu, alafu wewe unashangilia, shetani atasema aisee, mbona kama nimeshindwa? Hataleta jambo lingine, maana anaona lile alilolileta ni kubwa sana kuliko mengine.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mimi unavyoniona, ukiniona nalia. Haleluya.
Amen.
Dada, namlilia Mungu wangu. Anilehemu, anifanye mimi niwe, maana naliliaga kukaa kiti cha mbele mbinguni. Yaani ukiniona mpaka natoa mchozi, ujue mwanaume. Haleluya. Sijui nimebanwa wapi. Shetani anajaribu kuleta mambo ambayo yatakayo touch my heart, yatakayogusa moyo wangu, lakini namwambia sikiliza, siwezi kuonyesha kwamba nimechanganyikiwa mbele yako, ila nikitoka jambo kweli limenitouch, ila nitaenda faragha na Mungu wangu. Baba, sikiliza, sikutaka nilie mbele ya yule asiyekuwa na ufahamu, bali nimekuja nilie mbele zako. Kwa nini umeruhusu haya? Haleluya. Kwa nini umeruhusu haya? Na kama umeruhusu haya, basi kuna njia ya kutoka haya mambo yaliyokuja. Basi hiyo njia nifunulie leo, ni njia ipi ambayo haya mambo yaliyonikuta yatatoka, na ni lini na ni saa ngapi? Bwana Yesu apewe sifa. Usiruhusu kumuonyesha adui yako ya kwamba umetetemeka. Hata kama unasikia babako amekufa, sema oh, haleluya, haleluya. Yesu ni mwaminifu, baba yangu kashaenda mbinguni. Toka pale ndio sio wewe jamani, wewe. Mwangalie jirani yako. Jirani kanuna. Bwana Yesu apewe sifa. Basi mcheke kidogo. Wewe mwenyewe umenuna, hutaki hata kumchekesha mwenzako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka nikwambie kitu kimoja. Usipende kumuonyesha adui yako udhaifu wako. Shetani asione ya kwamba wewe kila taarifa mbaya inakupata kirahisi rahisi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mimi hata kama jambo fulani limenikwaza, siwezi kumuonyesha adui pale kwamba eti umepata mlango wa kunikwaza. Haleluya. Ni kweli umekwazika, lakini usimuonyeshe shetani mbele yako kwamba umefanyaje? Umekwazika. Na usiruhusu siku zote ukalia machozi mbele ya adui zako. Haleluya. Usiruhusu ukalia machozi mbele ya adui yako. Ataona kumbe huyu namweza. Anajifanyaga fire fire, leo nimempatia, anakucheka. Bwana Yesu apewe sifa. Ataendelea kutafuta majaribu makubwa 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 ili aendelee kukuliza. Ila akileta jaribu lolote katika maisha yako, wewe ukiliona jaribu chapo limekuja, akishangaa una shandalize, akishangaa unamsifu Bwana katika mapito yako, unamsifu Bwana. Yeye atakachofanya atasema, sasa kama nimeleta kubwa zaidi ya hili, je, jambo gani ambalo nitakaloleta litatetemesha? Hatafikiria kosa. Haleluya. Siku moja mdogo wake na babu yangu ndo alikufa, ndo alionilea sana. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ile nilikuwa nina mipango yangu. Wiki hiyo na mpango wa kufungua genge. Sema genge. Genge kwa wale wenzetu wanatufuatilia ambao wako nje ya nchi ni biashara, lakini kama duka, lakini alifiki kwenye duka linaloanzia na nyanya. Sema nyanya. Bwana Yesu apewe sifa. Nina kalaki mbili kangu ndani, nataka nianze na mtaji wa nyanya. Sema nyanya. Alafu asubuhi napigiwa simu, babu yangu yule ambaye aliyekuwa anacheza na mimi, na amekufa. Bwana Yesu apewe sifa.
Na siku hiyo ndio siku ambayo natakiwa niende soko kubwa nikaagizie nyanya. Haleluya. Umeona jinsi shetani anapoleta kilio wakati wa furaha ili angalie, je, utatetemeka? Je, atakupata? Nikasema shetani, sikia, hiki kichwa sio kichwa unachokijua. Nikasema nauli ya kwenda kule, kwenda na kurudi 7,000, 7,000, 7,000, 7,000, 14,000 ni kubwa sana. Nitaitafuta 14,000 nitaituma kama pole, lakini 200,000 auchukui shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa jinsi gani shetani alipopigwa? Shetani alikuwa kila ninapopata kamshahara, kipindi hicho nafanya kazi, lazima tutasikia shangazi yako kafa. Haleluya. Nikipata hiki, oh dada binamu kafa. Oh kaka binamu kafa. Nikasema shetani unipati. Ukiniuliza leo misiba ya kwetu nimeenda mingapi sijui. Kwa sababu inakuja bila taarifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu angenipa taarifa ningejiandaa, ila Mungu hajanipa. Kwa hiyo imekuja mimi na mipango ya kuuza nyanya. Yule ameshakufa, si unaelewa? Hata kama hawe nani, ameshakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Watu hapo ndio wameshindwa kutofautisha, wanasema huyu mhubiri anahubiri nini? Hajui uchungu wa msiba. Haleluya. Wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Asikwambie mtu. Ukakutana msiba ambao unaokuhusu, alafu ndo na mipangilio yako. Haleluya. Shetani ndio anatumia hapo, na Mungu naye anakupima hapo. Je, wewe kweli unaweza ukashinda ulimwengu? Haleluya. Una uwezo wa kushinda ulimwengu? Maana Biblia imesema mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yule aaminie ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ndiye anayeweza kushinda ya ulimwengu. Nakwambia kitu kimoja, haijalishi ni nani amekufa. Ukitoa ile 200,000 yako mjomba, si shangazi wewe, si dada unaniangalia sikia. Nakwambia kitu kimoja. Ukitoa ile 200,000 ukiipeleka pale kwenye msiba, kuja kuipata 200,000 itakugharimu zaidi ya miaka miwili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Mungu alishakupa mtaji, shetani akaja kuchukua mtaji tena, utapointiwa wewe ununue sanda. Sanda ikishatumbukizwa kaburini inatoka. Inatoka. Kwa hiyo na wewe hela yako unaenda kuifanyaje? Tupa. Kuna mafunuo mengine ya walokole wataona kwamba hatuna akili, hatujali ndugu, tunawajali ndugu. Haleluya. Kuna saa Mungu akikutuma simama, simama, unasimama. Ile haiwezekani msiba unakuja wewe mtaji nimeshatenga milioni 1 ya biashara alafu ndio msiba unakuja. Haleluya. Msiba halali kweli huo? Alafu Mungu ameshakuahidi kwamba nakupa mtaji milioni 1, alafu eti msiba unakuja utolewe milioni 1. Mungu yupi huyo? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tikisa jirani yako sema unaelewa? Unaelewa apostle anachosema? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuna vitu vidogo vidogo shetani ana uwezo wa kukuchukulia hatia na akakuhesabia ya kwamba wewe ni wa kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Ana uwezo wa kukuchukulia kwamba wewe ni wake, kumbe sio wake Bwana. Haleluya. Sema shetani ni muongo. Shetani ni muongo. Ananidanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka nikwambie kitu kimoja siku ya leo. Nguvu ya msamaha. Shetani amekuwa akitumia sana mahali hapo kwa eneo la msamaha. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu hapa wanakosewa na watu, lakini hata waombe msamaha vipi hawataki kusamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Wanajijua. Yaani jitahidi, nisamehe. Nisamehe mwenzako wewe, wewe si ndio shoga yangu, nisamehe. Kabinua domo na kumwambia siwezi. Yaani kuna watu wa kuwasamehe duniani sio wewe. Shoga yangu, kwani nimeua? Hata kama. Haleluya. Je, Mungu wako wewe akisema asikusamehe utaishi wewe? Kwa makosa unayomkosea utaishi? Akisema asikusikilize toba yako, msamaha wako naomba kwa Mungu, je, utaishi? Na neno linasema ya kwamba msipowasamehe ndugu zenu, na Mungu naye hawezi kuwasamehe. Wewe ambaye unasema hata kama hujaua siwezi kukusamehe, je, wewe ambaye unaomba toba kwa Mungu wako umefanya kosa gani? Bwana Yesu apewe sifa. Sema nguvu ya msamaha.
Sasa siku ya leo ukitaka shetani asikuhesabia na hatia, anza kusamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kusamehe, kwa sababu shetani amekuwa akijihesabia sana watu wake wana hatia ya kwamba ni mali yao, kwa sababu kuna mahali padogo sana amekuwa akiwakamatia hapo, akiwapata hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Yamkini wewe hapo ulipo unajiona kwamba mimi ndo mimi. Haleluya. Mimi ndo mimi. Kumbe kuna mtu mmoja umembeba moyoni toka miaka 20 iliyopita. Bwana Yesu apewe sifa. Sema moyo wangu anza kusamehe. Hakuna kiumbe ambaye mgumu kukaa naye, bora ufuge kuku kama sio mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe mgumu. Haleluya. Sasa ukisema uwe na asili, watakufanya usione mbingu mwenzangu. Mwambie jirani, usiangalie wanadamu. Siku moja katika pita pita zangu, safari safari zangu barabarani huko, nikiwa na safari sijui nikaenda wapi, nikakuta lori limeandikwa ni heri umsaidie mnyama mkali porini kuliko binadamu. Nikasema sasa huyu amefikiria nini? Bwana Yesu apewe sifa. Amefikiria nini? Mwanadamu ana uwezo, mnyama anaweza akakusamehe, sio mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa nini Biblia ilisema usimwache mwanamke mchawi aishi? Haleluya. Kwa nini haikusema mwanaume mchawi aishi? Kwa sababu mwanaume mchawi hata akila mtoto wake hajui uchungu. Haleluya. Mwanamke mwenyewe amemzaa mtoto mwenyewe na bado anamla nyama mwenyewe. Haleluya. Fikiria mwanamke huyo huyo, mtoto mwenyewe amepata tu ametelekezwa na mwanamume, amemlea takribani miaka 30. Kwa shida amemsomesha, alafu amepata mali, alafu wachawi wenzake wanamwambia muue huyo mtoto, na yeye kwa kutokuwa na akili anasahau machungu yote, kweli anakubali kula nyama. Kwani ng'ombe wameisha? Haleluya. Kwa nini Biblia inasema usiache mwanamke mchawi? Ndio nakuja kuelewa. Kuna muda ukitafakari hilo neno unakuja kuelewa kumbe Mungu alikuwa na maana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alikuwa na nini? Na maana. Usimwache mwanamke mchawi aishi. Aliona ya kwamba mwanamke ameaminiwa, lakini pia muda mwingine anakuwa hana akili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukitaka kujua kwamba Mungu alisema usiache mwanamke mchawi aishi, fikiria huyo huyo binti tangu siku ya kwanza akabeba mimba, sawa, akatelekezwa, kajitahidi wewe, mara mtoto anampelekesha anataka bamia, mtoto anampelekesha anataka mlenda, mwisho wa siku mpaka eti amezaa anaenda kumtupa. Haleluya. Ndio ujue kwa nini maandiko yalisema usimwache mwanamke mchawi afanyaje? Aishi. Na wewe unaelewa eh? Unaelewa hiyo point eh? Ana maana hiyo Mungu ya kwamba mwanamke ni mtu ambaye, mwanamke mchawi ni kiumbe ambacho hakina akili, anastahili kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Haiwezekani. Alafu wanakuchagulia mtoto yule yule ambaye anayekusaidia wewe, na unakubali. Sawa, tutakula nyama. Una akili. Haleluya. Na unakubali kabisa, wakati ndio mtoto anayekununulia kanga, anayekununulia nini, alafu unakubali kweli mtumle nyama. Haleluya. Ukoni hujawahi kumwomba nyama ya ng'ombe akakunyima? Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi afanyaje? Aishi. Salama yao hawahi kuokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta katika dunia asilimia kubwa wachawi wengi ni wanawake. Haleluya. Wachawi ambao wakuogopeka ni wanawake. Ndugu yangu wewe, bora ukutane na mchawi mwanaume chumbani kwako akutembelee, atakusamea kukuua. Sio mchawi mwanaume, mwanamke. Akisha hapa, jamani, nitarudi na kichwa cha fulani, lazima arudi nacho. Kama hujakaa vizuri ndugu yangu, tutasikia tu mama fulani hatuko naye. Haleluya. Kwa nini? Tangu mwanzo Biblia ilishaandika, maandiko yalishaandika, usimwache mwanamke mchawi aishi. Waliona mwanamke mwenyewe anazaa mwenyewe, anakula mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni bora wanaume ndio wangeambiwa wangekuwa na roho mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Bora wanaume wangekuwa na roho mbaya.
Alafu shida kubwa ya dunia ya leo, wanawake wengi leo inayowachelewesha ni eneo hilo la msamaha. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nataka nipige pepo la hasira leo hapa. Haleluya. Maana kuna watu wanapenda kununanuna bila sababu. Hilo ni pepo. Mwambie jirani yako una pepo wewe. Hata kikataa mwambie una pepo wewe. Haleluya. Hata kama akatakasirika na wewe unayetofuatia mwambie jirani yako una pepo. Yaani mtu bila hata sababu tu. Sasa hivi salamu. Aliyepiga yule kule anaangalia huku. Salamu. Kwani nimesalimia mimi speaker? Nimekusalimia wewe. Haleluya. Mwambie jirani yako una pepo. Una pepo. Hiyo ndio roho ambayo inafungua mlango kwa haraka sana shetani kukupata. Ukitaka kujua siku ambayo umetoka kwenye maombi ya fire, ndio unakutana na makwazo. Haleluya. Tena atakaye kukwaza hutamzania. Lengo lake, lengo sio la huyo. Lengo shetani anataka kutumia mlango. Je, wewe ni una akili? Maana Biblia imesema hasira hukaa kifuani mwa, hasira hukaa kifuani mwa, hasira hukaa kifuani mwa. Sijasema mimi, umesema mwenyewe. Kwa nini unakasirika? Eti kwa nini unakasirika? Mwangalie jirani, kwa nini unakasirika? Alafu tulipokuwa hatuna ufahamu, tunasoma imeandikwa kwamba hasira hukaa kifuani kwa mpumbavu, mwenye hapo hapo umenuna. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi mmoja akasema, sikiliza wanadamu tumekosa ufahamu. Kazi yetu kusoma ya kwamba unaenda kuhubiri. Yesu amekuja kutafuta waliopotea, wakati ujijue wewe mwenyewe umepotea. Bwana Yesu apewe sifa. Ujijue wewe mwenyewe, kwa sababu ungekuwa hujapotea ungetambua ya kwamba hasira hukaa kifuani mwa anayestahili kuhubiri yule ambaye ana nini? Maana huyo sio, sijaongea mimi, umeongea mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na sio mimi wala sio wewe, ni neno linaongea. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndio mahali ambapo watu wengi hawaelewagi. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndio mahali wengi watu hawaelewagi. Eneo la msamaha ni eneo ambalo kubwa sana. Wanawake wa leo, mkishinda hasira mtafanikiwa sana. Mkishinda habari ya kununanuna na kusemana mtafanikiwa sana. Haleluya. Na katika watu ambao waliostahili kufanikiwa katika dunia ni wanawake, kama mna habari. Na katika watu waliopewa ustawi na mambo ya maendeleo ni wanawake. Mjaelewaga tu. Katika nyumba aliyepewa uchumi ni mwanamke. Wewe angalia nyumba ambayo mke, ndoa ambayo haina maelewano. Mwanaume ambaye anayemkera mke wake. Angalia tutaona hiyo nyumba, yani utaielewa tu. Uchumi haukai. Ila mwanaume akifika mahali akamuelewa mke wake, mkaelewana, hapo njaa inapitia kushoto. Bwana Yesu apewe sifa. Ila ukiona tu mwanamke, kuna mama anaongea jamani. Haleluya. Mimi nakumbuka sisemi vibaya, haleluya. Ila ninakumbuka tu mama yangu mzazi kipindi hicho niko mdogo. Bwana Yesu apewe sifa. Baba akimpiga anaweza kuongea kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 11 asubuhi. Alafu mwenyewe aliyempiga kalala. Si unajua kwani mimi kwetu niliiba? Alafu aondoki. Lakini kakazana. Nakwambia kwani kwetu nimeiba? Sijaiba, kwetu kuna kila kitu. Kwani nilikuwa nalala njaa? Kwanza nilikuta mnene nimekonda. Kwani umekonda? Kwani nani kakukondesha? Kwani mimi niko ndani ya mifupa yako? Narudi kwa baba yangu, naondoka, nakwambia siwezi, sijazoea mateso, sijazoea, naondoka. Auondoki upo, nakwambia naondoka, nakwambia sijui mwaka utaisha, kwani leo nasubiri nini? Siuende. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajua kuongea jamani. Sasa huo mdomo na kucheleweshea. Haleluya. Huo mdomo unafanyaje? Ni bora usiwe na marafiki katika maisha yako, lakini sio unakuwa na marafiki ambao hawana faida. Bwana Yesu apewe sifa. Kuanzia leo tafuta marafiki ambao unaweza kaongea nao mambo ya point. Ukikaa nao unaongea nao mambo ya maisha maisha tu, sio umbea tu. Bwana umesikia? Nikupe ubuyu, ubuyu wa nini mimi? Haleluya. Kisi nikupe ubuyu, mwambie ubuyu wa nini? Sina mpango wa kuchafua mdomo wangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Usipende kusikiliza mambo yaliyo maovu. Usipende kusikiliza mambo yaliyo mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Sema leo, roho ya hasira na iniachie, na iniachie kwa jina la Yesu. Ewe shetani, umetumia hasira yangu kunihesabia hatia. Siku ya leo hiyo hatia na iniachie, na iniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo niko huru, niko huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shetani ana uwezo wa kukuhesabia hatia kwa sababu ya kuruhusu hasira kifuani mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani anaweza akaruhusu hatia, akakuhesabia hatia kwa sababu ya kutokujitambua kwako. Hebu jiangalie kwanza mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Jiangalie usoni. Jiangalie tu usoni. Ujione. Kwa nini unawasonda wenzako wabaya? Haleluya. Jiangalie kama wewe mjanja, jiangalie. Si ya kwamba utumie hivyo vioo vya wazungu, jiangalie mwenyewe usoni. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesema jiangalie. Haleluya. Kama huwezi kujiangalia, maana yake kwamba huwezi kusonda mtu aliyepo mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi kusonda mtu aliyepo mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi kumsondea kidole mtu aliyepo mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kila mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sura na mfano wa Mungu. Upo kuhukumu. Amen. Siku ya leo tunatakiwa tukakatae roho ya hasira. Haleluya. Ndio inayotesa watu wengi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio inayosababisha mlango mkubwa wa kufunguliwa, watu wakateswa, wakanyanyaswa kwa sababu ya hasira.
Asante kwa kutazama HVT Channel.
Oh, shenelelelelelebo. Hande.